Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwamba kulikuwa na uvumi ambao ulikuwa ukieneza taarifa ambazo zinasema kwamba familia ya Diamond Platnumz akiwemo Mama DANGOTE mwenyewe au Bi Sandra ni moja ya watu ambao wanachangia kwa ukaribu kabisa kuvunja mahusiano ya kijana wao. Lakini tulikuwa hatujapata ukweli wowote ule kutoka kwa mama huyo. Bila shaka kila mmoja anamfahamu Bi Sandra, pale ambapo anaamua kuongea moja kwa moja ataongea, na akiamua kukupaka na kukuchafua atakuchafua kweli kweli. Ni mama ambaye kiukweli akiamua kutema cheche hutema cheche. Sasa cheche kwa sasa naweza nikasema kwamba moja kwa moja zimeweza kumlukia mwanadada TANASHA Donna na mrembo huyo kutoka nchini Kenya, kwa kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba kulikuwa na taarifa zinazosema kwamba mwanafamilia huyo au Mama DANGOTE ni moja ya mtu aliyesababisha kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na TANASHA Donna kuweza kuvunjika, bila kujali kwamba maneno hayo aliyazungumza TANASHA au nani. Mama DANGOTE ameamua kumjibu, na akikujibu utakaa kimya tu, na endapo utaendelea kuletaleta mdomo, bila shaka ana crew yake hiyo ambayo ikija kukuvamia lazima utaelewa kwamba kwa nini uliweza kumjibu Bi Sandra mama yake Simba Diamond Platnumz. Bwana TANASHA Donna tunatambua kabisa kwamba kwa sasa yupo nchini Kenya kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba wawili hao penzi lao limekosa wese na waliamua kukatisha mahusiano yao na yakaishia hapo hapo pale ambapo walikuwa wameishia, na tunatambua kabisa kwamba matunda au tunda la mahusiano yao ni mtoto ambaye alipatikana Nasibu Junior. Na mimi naweza nikasema kwamba kwa sasa TANASHA alipewa ushauri mwingi zaidi, lakini mwisho wa siku aliona watu kama wanamuonea gere, mpaka akatoa nyimbo ambayo ilikwenda kwa jina la Gere, kwamba watu walikuwa wanamuonea gere yeye kuwa na nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba. Lakini kumbe siku zote wanasema kwamba kinywa cha mzee kinanuka lakini kinanena busara. Hata Zari pia aliweza kumshauri kwa ukaribu kabisa mwanadada huyu na mrembo kutoka nchini Kenya kwamba bwana, kama una mahusiano na Simba basi jaribu kabla ya kuweza kuwa naye na mtoto, jitahidi kuwa umeweka akiba ambayo inaweza ikakusaidia katika maisha yako, kwa sababu Simba hatabiriki. Lakini yeye akachonga mdomo mrefu na hata kutunga nyimbo kwamba Diamond Platnumz nipe asubuhi, mchana, jioni, watu wanatuonea gere, usiweze kuniacha kwa sababu wataongea maneno mengi. Ukienda kuisikiliza ile Gere utaelewa kabisa kwamba TANASHA Donna Oketch alikuwa anamaanisha nini katika ile nyimbo, lakini kumbe wenzake walikuwa wakimlamba kisogo. Najua moja kwa moja kwamba unapokuwa na mtu afu anakulamba kisogo lazima uumie, kwa sababu mwisho wa siku atakukimbia na wewe utabaki na maumivu. Hicho ndicho kitu ambacho kimemtokea TANASHA, na kama unafuatilia vizuri, baada ya nyimbo ya Gere kuweza kutoka zilipita takriban siku 5 tu, na ndipo ambapo Diamond Platnumz ikasemekana kwamba wawili hao wamebwagana. Lakini sasa Bi Sandra au Mama DANGOTE amezungumza nini? Hapo bado naweza nikakwambia kwamba Yuda hajafunguka, ambaye ni Esma Khan, dada yake wa Diamond Platnumz, na pale ambapo unamgusa Bi Sandra, Esma lazima atazungumza. Bi Sandra anasema kwamba TANASHA Donna ni kweli ameweza kuzaa na kijana wake ambaye ni Diamond Platnumz na mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior. Kiukweli anamkubali kinoma noma mjukuu wake, lakini TANASHA Donna kwa sasa anapaswa kuwa na adabu, atambue kabisa kwamba yeye ni mama yake, na hivyo basi awe na kiasi kwenye kuzungumza. Sio kila tu pale mtu ambapo anaweza kupata nafasi ya kukuuliza kitu unafunguka tu na kuongea hata vitu ambavyo havina maana yoyote ile. Lakini pia vile vile akaamua kufunguka na kusema kwamba swala zima la mitandao sio kwamba uzungumze tu na kuandika kitu ambacho unajisikia wakati wowote ule, hata kama huoni hakina manufaa yoyote ile. Atambue kabisa kwamba kama yeye ameshindwana na Diamond Platnumz, basi yeye hahusiki kwenye mahusiano yao, kwa sababu yeye mtu yoyote yule ambaye analetwa na kijana wake, basi anaamini kabisa kwamba huyo ndiye mkamwana wake na mtu ambaye atakuwa na mahusiano na binti yake. Kwa sasa kuna taarifa ambazo tulikuwa tukiendelea kuzipata na zikiwa zimethibitishwa na dada yake Diamond Platnumz wenyewe. Hapa namzungumzia Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz, wakisema kwamba kaka yao kwa sasa yupo single. Hiyo ilitosha kabisa kuonesha kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hana Na mtu yoyote yule, lakini kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na mtu mmoja huko kutoka nchini Rwanda ambaye ni mwanadada mrembo kinoma noma. Lakini Bi Sandra amefunguka mengi na kusema kwamba Tanasha Donna kwa sasa anapaswa kuwa na adabu na hivyo aiheshimu familia hiyo ya mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba. Kama ameshindwa kuishi ndani ya hiyo familia basi akae kimya. Na kunukuu, siku moja Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba mwili wake ni kama juisi na maisha yake ni kama juisi, lakini huwezi kuvumilia stress zake. Hivyo ndivyo ambavyo walimbwende wengi wamekuwa wakishindwa kuendelea na mahusiano na Simba Diamond Platnumz. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekifunguka Mama Dangote? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.